Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo.
Wakati bado maambukizi ya virusi vya corona yanaendelea kuumiza sana vichwa vya Watanzania wengi na idadi kuongezeka. Mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania, namzungumzia Mwana FA, kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti video ambayo inaonyesha akithibitisha kwamba amekutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19, na baada ya kuposti video hiyo akaambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: ndugu, majibu ya vipimo vyangu vya COVID-19 yamerudi chanya, inaudhi, siumwi kabisa, nipo sawa 100% na nimejitenga toka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine, na kwa bahati hata watoto wangu sijakutana nao kabisa, hawapo nyumbani. Na waomba tu tuchukue tahadhari kwa kadri ya uwezo wetu na kukwepa usitupate, na hata tukipatwa nao sio tatizo kivile, hata virusi wake wanaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa tu. So yeah, si wa nchi hizi tulioandamwa na migonjwa mikubwa mikubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu cha kutisha, itakuwa tu sawa. Tuweni na amani tu moyoni. Na hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini ukijaribu kuisikiliza hii video vizuri utagundua kwamba yeye ameanza kueleza kwamba dalili alivyoanza kuzipata kwanza dalili za ugonjwa huu wa corona, kwamba alianza kusikia homa na nini, na kwa sababu alikuwa nje ikambidi sasa achukue tahadhari kwa kutaka kujua kama ni kweli amepata maambukizi haya kwa kucheki, lakini kwa bahati mbaya majibu yake yamerudi chanya, na kwamba amethibitisha kwamba yeye ameendelea kujitenga na yupo kwenye chumba maalum.
Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na narekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa uko kweli na unaweza ukampata mtu yeyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama inavyoelekezwa na wataalam. Lakini hata tukipata tukikachi hiyo COVID-19 sio ugonjwa wa kututisha sana. Tumekuwa tukiwa tunapata magonjwa mabishi zaidi ya hii, na ni kwamba virus wake wanakwisha kabisa ndani ya siku 7 mpaka 10. Kama mwili wako uko vizuri, wanakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kitu cha kututisha hivyo. Kwa hiyo narekodi video hii kuambia kwamba bana, tuchukue tahadhari kama inavyoelekezwa na wataalam, na hata tukipata hakuna haja ya panic. Mimi nimepata, nimetest positive, lakini siumwi kabisa, niko 100% well. Tuangaliane jamani. Bless up.
Given Mashishanga, jina langu ni Kusi, mtazamaji wa Global TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook ni Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.